Yeah. Ebana, moja kati ya rap ambaye ana ushawishi mkubwa right now kitaani ni pamoja na Dizasta Vina, mchizi ambaye hadi legend Professor J alimvulia kofia kutokana na uandishi wa flow zake na nini kuwa na ujazo big time. Na wamekuja na duda lake jipya linaitwa Shahidi, ambaye anasimulia kile ambacho kimetokea kwenye ajali ya meli, ambapo alikuwa akijaribu kuwapa taarifa washikaji na watu ambao walikuwa kwenye meli juu ya maji kuanza kuingia kwenye meli, lakini hawakumzingatia. Ulitaka kufikisha ujumbe gani kwenye jamii kwa uandishi ambao umeuandika juu ya hii simulizi ya Shahidi?
Nilikuwa nataka kuashiria kitu gani kwenye Shahidi? Bado nilikuwa na promote umuhimu wa free speech, kwamba kila mtu ana sauti yake ni muhimu regardless jinsi alivyo, hali yake ya uchumi, dini yake, kabila lake, kwamba wanakuwa wana taarifa muhimu wanayoisema, na tukianza kuangalia hali zao za maisha au background zao, alafu tukatumia hicho kama kigezo cha kupima umuhimu anachokiongea, inakuwa ni hatari. Kwa hiyo Shahidi alikuwa anatoa taarifa, lakini alikuwa haaminiki kwa sababu alikuwa halingani na anachokiongea. Yeah, kwa hiyo nilikuwa natoa umuhimu wa free speech, natoa umuhimu wa ujumbe mkuu ni kwamba kila sauti ni muhimu, hata sauti ya watu wanaoonekana kama ni wanyonge au maskini. Well, actually haifanani kabisa na Titanic. Kitu pekee ambacho kinalingana Shahidi na Titanic ni kwamba kote meli ilizama, lakini Titanic haikuzama kwa sababu ya kwamba kulikuwa na tundu dogo. Hapana, kulikuwa actually Titanic ni it's a love story, na Shahidi haihusiani na love. Kwa hiyo wimbo wa Shahidi ni kwamba mtu alikuwa anatoa taarifa kwamba chombo kinazama, kwamba kuna tatizo kwenye eneo la chini la meli, lakini bahati mbaya eneo la chini kule wanakaa maskini. Kwa hiyo alivyokuja huku juu watu walihisi ni wale maombaomba na nini wanakuja kutoa hiyo taarifa. Kwa hiyo jinsi alivyo na alivyokuwa anaonekana alikuwa halingani na anachokiongea. Kwa hiyo alivyokuwa anasema watu wakahisi ni utani, wakahisi ni kaja kuentertain watu, ndio maana wengine wakaanza kumtupia pesa na nini. Kwa hiyo alichokuwa anakitoa ilikuwa ni taarifa ya ukweli, lakini hakuwa na alikuwa yani mandhari yake alikuwa hayaruhusu watu kumwamini. Kwa hiyo ule uzembe ndio ukafanya watu wote wazame, kitu ambacho nilichokuwa na advocate hapo kwamba sauti za watu ni muhimu, kama nilivyokuambia ni muhimu regardless makabila yao, regardless hali zao za uchumi. Ndo wimbo mzima wa Shahidi. Kwa hiyo sikulenga kufananisha na Titanic. Actually kuna mamia ya meli zimezama, kwa hiyo huwezi ukasema inafanana na Titanic. It's a very common story, kuzama meli, safina, and all those kind of stories. Issue ni kwamba ina advocate nini, ujumbe nyuma ya wimbo wa Shahidi.
Hakusikia chochote nilichosema. Nakumbuka mrembo alidiriki kuniita mwizi, nikafatwa nikaja kupigwa na walinzi wenzangu waliogundua ubovu wa chombo walihofu, wakamka wakawahi kubeba vyombo vya wokovu. Walikaa kimya kwa sababu tu ya ubinafsi, mimi nikabaki ili nizokoe roho za wachovu. Ilikuwa.